Wendy, what do you mean unataka talaka?
I don't deserve you, Tony. Tony, wewe ni mwanaume bora sana na nimekuumiza sana, Tony, na ndio maana nimeona ni bora umlee Suzy pamoja na mtoto wenu na mjenge familia bora.
Can you just shut up, Wendy? Huh? Can you just shut up for once? Unazungumza nini? Wewe unajua moyo wangu mimi? Wewe unajua jinsi mimi ninavyojisikia? Eh? Mke bora namjua mimi. Mimi ndiye ambaye najua nani ananifaa na nani ni bora kwangu.
And what about your baby?
As long as umekiri makosa yako kwangu na mimi mwenyewe niko radhi kusamehe, then we are safe. Ndoa yetu iko sawa tu. Shida iko wapi? Eh?
So what's going to happen to your baby?
Wendy, listen. Kama umekiri makosa na umesema utajirekebisha, ha? Sikupaswa kuisaliti ndoa yangu hata kama umekosea kiasi gani. Wewe ni binadamu na madhaifu yako, lakini sikupaswa kuvuka mipaka na kwenda kuanzisha mahusiano mengine nje. Na nakuahidi mke wangu, kama endapo utaamua kunisamehe kwa dhati ya moyo wako, I promise you today, I promise you, sitokusaliti tena Wendy.
Suzy sio mtu mbaya, Tony. Anahitaji huduma yako na pamoja na mtoto wako anakuhitaji pia. Sitodai talaka kama ukiniahidi, Tony, kumlea Suzy pamoja na ujauzito wake. I mean that. Na kama ukiifanikisha hili, Tony, I promise you, I promise you, Tony, nitakuwa hapa hapa na kusubiri. I promise you. I'm not going anywhere.
Wendy.
Mimi nataka uwajibike kama baba. Tony, nitakuwepo hapa na kusubiria. I'm not going anywhere. But for now nataka Suzy awe ndo first priority kwako. Yeye ndo awe wa kwanza.
Wendy, unaongea nini?
Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuibakiza hii ndoa, Tony. And maybe inapaswa kuwa hivyo kama sehemu ya adhabu yako. Who knows?
Hey, Wendy.
Tony.
I love you.
I love you too.